Welcome back. Let's take you to Uasin Gishu County now, where more than 3,000 former employees of the defunct Kenya Cooperative Creameries have threatened to move to court to halt government's privatization of new KCC until they're paid their dues in full, amounting to 500 million Kenya shillings. The former workers claim they were laid off by the former management of the defunct state corporation, which failed to pay them their terminal benefits, including shares they had invested in Maziwa Sacco and Alico Insurance Company, respectively. Elvis Kosgei with that story.
The former employees vowed to stop the sale of the new KCC until their demands are met by the government, saying they have been subjected to insensitive suffering and the government was doing less to address their plight.
Tunadai roughly 500 million plus interest nini namna hiyo, alafu pesa ya SACCO ya wafanyakazi. KCC ilichukua hiyo pesa ikafanyia mambo yake, haikueleza sisi ilichukua pesa kwa nini. KCC haikupatia wafanyakazi hiyo pesa tunadai, na tumefanya kesi for 27 years, which is very much abnormal. Kesi za industrial court zinaisha after 3 years, 2 years, but yetu imeenda sana. Tunauliza kwa nini?
Na hatutakubali mpaka watulipe pesa yetu, kwa maana wenzetu wenye walikuwa pamoja nao wengi walikufa, hatukusomesha watoto wetu, tumekuwa wazee, hatuna kila kitu, tulienda bila kupata pesa yeyote. Na tunaomba president wetu kama vile wamesema, tunasikia wakisema ati watauza KCC, hatutakubali mpaka watulipe pesa yetu, benefits yote yenye tungepata.
Wenye wamekaa na pesa zetu, ni heri watoe hiyo pesa, kwa sababu tayari pesa ziko zimepelekwa na mpaka kwa Attorney General, na saizi mpaka saizi hatuoni kama wanaaja na kutulipa, watushughulikie.
They said it was uncouth for the government to announce the sale of the state corporations, among them the new KCC, without looking into the welfare of the former workers.
Ilitoa ruling ikasum up kesi yetu kusema Attorney General advise serikali ilipe sisi pesa mpaka wa sasa.
So hapo ndio tunafanya tupinge, tuseme KCC isiuzwe mpaka kwanza walipe pesa yetu.
Majina walikufa, waliwacha watoto, familia walitengana. Sasa tunaomba president wetu, please msiuse KCC mpaka mtulipe pesa yetu.
The sentiments comes amidst the advent of farmers from the Northeast region who opposed the government's move to privatize the new KCC and the Kenya Seed Company.
Nilikuwa mwenyekiti wa KCC 2000, tulikuwa tuna value kwa hiyo hiyo peke yake at about 4 billion Kenya shillings wakati huo. So ni unaona ndio hiyo na ni ya wakulima. Ziko na properties all over Miritini, Nairobi, Eldoret, Kisumu, kila mahali including Kampala. Hata tuko na nyumba in Kampala ambayo ni ya KCC. So hiyo ni ngumu sasa hata kufahamu inauzwa namna gani.
Tukiwachia mtu binafsi italete effect, madhara kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu itakuwa sole decision kama itakuwa imekuwa ya mtu.
Wakiuza new KCC to a private person, that milk will come back mpaka shilingi 5. Tunasihi serikali ya Ruto, tafadhali our President William Ruto, tazama mkulima. Ulisema bottom up. Bottom up inaanzia mama aliyo nyumbani anakama maziwa asubuhi bila viatu. Kumbuka hiyo bottom up, na usiuse New KCC wala usiuse pia Kenya Seed.
It now remains to be seen which way new KCC, as time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Moving on, the Ministry